Nyumba yangu, maisha yangu, hii ni yangu, ndugu yangu. Oh, oh, oh. Imejengwa kwa ubora, ni imara, inanipara, pia ni salama.
Habari za wakati huu mtazamaji wa kipindi cha Maisha ni Nyumba, popote pale ulipo, karibu sana katika kipindi chetu kwa siku hii ya leo. Ni kipindi kinachoandaliwa na Shirika la Nyumba la Taifa, na wewe ukitazama muda na wakati kama huu, karibu kwa siku hii ya leo, ambapo leo hii tunazungumzia suala zima la ukusanyaji wa madeni chechefu yaliyopo kwa wapangaji walioko ndani ya majengo ya Shirika la Nyumba la Taifa, lakini kwa namna moja ama nyingine wale waliotoka katika majengo hayo ambao bado wana madeni. Kuyazungumza haya na kuyapatia ufafanuzi haya, tuko na meneja wa ukusanyaji madeni chechefu kutoka NHC Bwana Leviniko Mbilinyi. Lakini sanjari naye tumewaalika wenzetu kutoka Credit Info ili basi wao katika madeni haya wanaodaiwa wapangaji wa Shirika la Nyumba la Taifa, wao Credit Info wanahusika vipi au wanafanya nini kulisaidia shirika ili kuweza basi kufanikiwa kufikia ile hatua ya kuyarejesha yale madeni ambayo yako kwa wapangaji. Mtazamaji, jina langu naitwa Domina Rwemanyila. Karibu ungane nasi katika kipindi chetu kwa siku hii ya leo.
Sisi yetu ni bora, kwa makazi bora, kwa makazi bora.
Naam, mtazamaji, na tuanze kipindi chetu kwa kuzungumza na Bwana Levini. Kwanza, awali ya yote, nyote kwa pamoja karibuni sana kwenye Maisha ni Nyumba.
Asante sana.
Leviniko, hebu kwanza mpe mtazamaji wetu, tunapozungumza Shirika la Nyumba la Taifa linadai madeni kwa wapangaji wake, hali halisi ikoje na mpaka sasa shirika linadai kiasi gani?
Asante sana ndugu mtangazaji. Shirika la Nyumba la Taifa mpaka sasa hivi tunadai bilioni 23 ambazo zimekuwa zikipungua kwa kasi baada ya kuanza kampeni ya kudai madeni kutoka mwezi wa 9 ambayo kampeni inaisha mwezi wa 12.
Awali deni hili lilikuwa shilingi ngapi mpaka kufikia sasa ni 23 sasa?
Awali lilikuwa bilioni 26.
Aha, na sasa kwa hatua mlizonazo mpaka sasa katika ukusanyaji huu wa madeni mmefikia hatua ipi?
Tumeweza kuingia mikataba na washirika mbalimbali ikiwemo Credit Info, NIDA pamoja na BRELA.
Lengo hasa la kuingia mikataba na taasisi hizi ambazo umezitaja ni nini?
Ni kuweza kutusaidia kwanza kuwatambua wateja wetu ambao wameondoka kwenye nyumba zetu mahali ambapo wapo na kuweza kuwasukuma kuweza kutulipa madeni yetu.
Je, mnadhani huu ni mwarobaini tosha kuweza kukusanya madeni haya?
Ndiyo ni mwarobaini na ni moja ya mkakati mkubwa ambao Shirika la Nyumba la Taifa limeamua kuchukua kama kuwafuatilia kupitia kwenye vyombo vya kifedha ambavyo wateja wetu sasa wamekuwa wakikopa.
Unadhani pamoja na juhudi ambazo mlikuwa nazo ninyi kitengo chako kuhakikisha madeni haya yanakusanywa na sasa mnazihusisha taasisi hizi, kwa nini mmeanza na taasisi hizi tatu ambazo umezitaja?
Kwanza ni uzoefu walionao katika kukusanya katika mambo ya madeni. Kwa hiyo kwa mfano Credit Info wamekuwa na data kubwa ya wakopaji ambao ni wana access kutoka benki ya BOT, na vile vile wana uzoefu wa kufanya analysis kwa sababu wa kufanya upembuzi na kuweza kujua kwamba hawa wateja wanakopa wapi. Kwa hiyo kwa kupitia wao sisi itakuwa ni rahisi kuwapata hawa wateja ambao wameshaondoka kwenye nyumba zetu, lakini bado tunawadai.
Je, unadhani kuwatumia Credit Info mtaweza kufikia kile ambacho mnakidai kutoka kwa wapangaji?
Kutokana na uzoefu wao ambao wameufanya kwenye mabenki na wameufanya kwenye mitandao ya kijamii, mitandao ya simu, microfinance, wameweza kusaidia wakopaji kwenda kulipa madeni yao ambayo walikuwa wanadaiwa, ambayo yalikuwa ni sugu. Kwa hiyo tunategemea hata sisi hawa watatusaidia kwenye suala la kuwabana wapangaji wetu ambao wamekimbia na madeni kuja kutulipa.
Mikataba ambayo wanakuwa wanaingia wapangaji wa Shirika la Nyumba la Taifa wanakuwa wameweka taarifa zao. Ndio kusema NHC, hasa kitengo chako na kuhusika nacho cha ukusanyaji wa madeni, mmeshindwa kuwafikia wale ambao wamekimbia na madeni kama ambavyo unaeleza, mpaka ikafikia hatua ya kuwatafuta Credit Info.
Taarifa za awali ambazo tulikuwa tunazichukua zilikuwa hazina vitambulisho kama NIDA. Kwa hiyo mpangaji akishaondoka kwenye nyumba yetu inakuwa ni ngumu sana kumpata. Kwa hiyo baada ya serikali kuanzisha kitengo cha NIDA na kutoa kitambulisho cha NIDA, kwa hiyo hicho kitatusaidia vile vile kuwapata wapangaji wetu walioondoka kwenye nyumba zetu.
Awali tunaambiwa deni hili lilikuwa ni shilingi bilioni 28 na sasa limepungua, limefikia bilioni 23. Hapo nyuma mliwatumia Credit Info.
Hapana, ndio tumeingia nao mkataba sasa hivi. Kwa hiyo tutaanza kuwafuatilia wateja wetu kuanzia sasa.
Utaratibu ambao mliutumia wa kukusanya takriban zile bilioni 5 haukuweza kuweza kuendelea nao ili kuweza kukamilisha na hizi zingine mnazodai.
Tunaendelea nao, lakini hii ni nyongeza kwamba tunataka tumalize hili deni lote, tusiwe na wadeni ambao hawajatulipa.
Matarajio yako ni yapi kutoka Credit Info katika kukusanya hizi bilioni 23?
Matarajio yangu ni kwamba Credit Info watawasiliana na wateja wetu kuhusiana na kutulipa hizo pesa zetu, na wasipotulipa basi Credit Info watachukua hatua zaidi.
Wateja wako wengi ambao ndio walikuwa wapangaji na ama wako wapangaji, Credit Info inakwenda kuhusika na wateja wa aina ipi?
Ni wateja wale ambao ni wapangaji lakini hawatulipi vizuri, pamoja na wateja ambao wameshaondoka kwenye nyumba zetu hawajatulipa.
Ndio kusema hata mteja ambaye anadaiwa na Shirika la Nyumba la Taifa kodi labda miezi miwili, na yeye mnampeleka Credit Info.
Hao wote watahusika. Kwa hiyo tunawasihi wale wapangaji wetu wote ambao hawajatulipa kwa wakati pesa za National Housing, wanatakiwa walipe kodi kama mkataba wao unavyowataka, vinginevyo watakumbana na hilo kadhia.
Kwa hiyo sasa ile unaweza ukatujibu wewe ama Credit Info watatujibu watakapokutana na mteja ama kabla hawajakutana na mteja, lakini kupitia kipindi hiki hivi sasa mteja anaona na anaona kuna kadhia ambayo inakwenda kumkuta na akasalimu amri kwa sasa, na inawezekana taarifa zake mlishazifikisha Credit Info, huyu mnamsaidia vipi?
Tutabadilisha zile taarifa na ataonekana ni mteja ambaye ni mzuri, kwa hiyo anaweza kuendelea na huduma zingine kwenye huduma za kifedha.
Mtazamaji, unaangalia kipindi Maisha ni Nyumba kinachoandaliwa na Shirika la Nyumba la Taifa, na leo tuko na ndugu Leviniko Mbilinyi ambaye yeye ni meneja wa ukusanyaji madeni chechefu kutoka NHC, lakini sanjari naye ni wageni ambao amewaalika kutoka Credit Info.
Na huu ulikuwa ni utangulizi tu wa kujua sababu za Credit Info kushiriki katika kipindi chetu kwa siku hii ya leo. Mengi yanakuja kuhusiana na wao, lakini kabla sijaachana na Bwana Leviniko, wito upi unaotoa kwa wapangaji wa Shirika la Nyumba la Taifa, hasa wale ambao wanakwenda kuhusika sasa ama kukutana na mkono wa sheria wa Credit Info?
Natoa wito kwa wapangaji wetu ambao wameondoka na madeni na wale ambao bado wanasuasua kutulipa, watulipe madeni kwa wakati. Huu ni mwarobaini wa kutulipa hili deni. Wasipotulipa basi wategemee watapata kadhia ya kukosa huduma sehemu zingine mpaka deni letu lilipo. Na kama mteja yuko tayari kutulipa, tunaomba wasiliane na ofisi zetu za mikoa ili aweze kupewa control number na alipe hili deni ili tuweze kubadilisha status yake kwa shirika.
Na mtazamaji anaitwa Leviniko Mbilinyi, ni meneja wa kitengo cha ukusanyaji madeni chechefu kutoka Shirika la Nyumba la Taifa. Huo ni muktasari, na sasa tunajikita kwa undani zaidi kuzungumza na wale ambao wamepewa kandarasi hii na Shirika la Nyumba la Taifa ya kuhakikisha yale madeni wanaodaiwa wapangaji wetu yanakwenda kulipwa ipasavyo.
Mimi Rebecca Nsemwa, mkuu wa wilaya Morogoro, naangalia kipindi cha Maisha ni Nyumba, kwani waandaaji wa kipindi hiki ni watu ambao ni muhimu sana kwa taifa letu, wanatupa huduma bora, kwani wanatupa makazi yaliyo bora kwa bei nafuu zaidi. Asante.
Na mtazamaji, baada ya kupata mapumziko mafupi, tunaendelea na kipindi chetu. Kumbuka unatazama kipindi Maisha ni Nyumba, kinaandaliwa na Shirika la Nyumba la Taifa. Na leo basi, Shirika la Nyumba la Taifa katika kuhakikisha zile bilioni 23 zilizosalia kwa wapangaji wake zinapatikana. Zinapatikanaje? Wageni wako hapa studio ambao kwa namna moja ama nyingine watakwenda kuhusika na upatikanaji wa fedha hizi. Kivipi? Mimi nawe twapasa kujua ambavyo wenzetu wanakwenda kufanya. Naomba nikukaribishe sana katika kipindi chetu, na kwa kuanza ungeanza kujitambulisha jina lako ili tuweze kukufahamu vyema.
Asante ndugu mtangazaji. Kwa majina ninaitwa Emmanuel Mate, ni afisa masoko kampuni ya Creditinfo Tanzania.
Tunaisikia, tumeiona, tunaishuhudia. Credit Info inahusika na nini?
Creditinfo hii ni taasisi inayohusika na taarifa za wakopaji. Ni taasisi ambayo iko chini ya uangalizi wa Benki Kuu ya Tanzania. Ni taasisi ambayo imepewa leseni ya kufanya kazi ya ukusanyaji wa taarifa za wakopaji tangu 2013. Creditinfo inafanya kazi kuu ambayo ni ukusanyaji wa taarifa, na taarifa zenyewe ni taarifa za mikopo pamoja na taarifa za mtu binafsi. Kwa hiyo inapokusanya zile taarifa za mikopo, inakusanya kutoka kwenye vyanzo mbalimbali vya taarifa. Kikubwa tunakusanya taarifa kutoka kwenye mabenki, microfinance, SACCOS, pia tuna leasing companies, tuna taasisi ambayo tunasema kwamba ni taasisi binafsi, pia na hata taasisi za serikali kama ilivyo NHC. Baada ya kukusanya hizo taarifa, Creditinfo inachokifanya inachukua zile taarifa na kuzipeleka kwenye kanzidata iliyoko kule BOT. Hizo taarifa tukishazipeleka kule zinachakatwa na kuzitengenezea muundo wa ripoti ambayo pia tunaacha kwa ajili ya watu wanapotaka kuzitumia kama mabenki au microfinance au SACCOS au kampuni kama ilivyo NHC, basi wana uwezo wa kuingia kwenye ile kanzidata iliko kule BOT na kuweza kuangalia ni kitu gani wanachotaka kujua kuhusu nani aliyepelekea zile taarifa kuwepo kule kwenye mfumo.
Na hebu tumsaidie mtazamaji ambaye anatuangalia, na inawezekana kati ya hawa wanaotutazama hivi sasa wako wale ambao tunawaita wa wadaiwa sugu wa Shirika la Nyumba la Taifa. Sasa ninyi mnaenda kuhusika vipi na hawa wapangaji?
Sisi tutaenda kuhusika kwa kiasi kikubwa kwa hao wapangaji, kwa sababu taarifa zilizoko kwenye Shirika la Nyumba la Taifa, wale walioko kwenye taarifa hizo pia wanaweza kawa ni watu wenye mikopo mbalimbali kutoka kwenye taasisi mbalimbali za kifedha. Wanapokuwa wameenda kukopa kwenye hizo taasisi za kifedha, alafu wameacha taarifa zao kule, zinapokuwa zimewekwa kwenye kanzidata iliyoko BOT, tayari National Housing wana uwezo wa kuingia kwenye mfumo ambao unaelekea kupata taarifa zilizo kule kwenye kanzidata na kujua taarifa za yule mtu zikoje kutoka kwenye taasisi za kifedha. Na mara watakapojua kwamba mtu huyu amechukua kutoka kwenye taasisi fulani kiasi fulani na ameshindwa kurejesha kwa kiasi kwa muda fulani, tayari ile ni kiashiria kwa National Housing kugundua kwamba huyu mtu sio mtu mzuri katika ulipaji. Kwa hiyo National Housing wataanza kutumia njia mbadala ya kuweza kumfuatilia kwa njia tatu. Kuna njia ya kwanza ya kuweza kumcontrol, tunasema ni monitoring. Tuna uwezo wa kumcontrol yule mteja baada ya kugundua kwamba ana mikopo fulani, basi una uwezo wa kumcontrol kwa kumfuatilia kuona anafanya nini kwenye hizo taasisi nyingine katika urejeshaji wake. Kama ni mbaya, basi taasisi hii ambayo ni ya kiserikali National Housing wana uwezo wa kumwekea trigger, au tunasema kwamba ni mtego, kwamba akishindwa kufanya kitu fulani kule, basi na sisi National Housing tuweze kuona, na tutakapoona kwamba ameshindwa kurejesha pale jana, manake mimi nitakuwa National Housing nitakuwa ni wa pili kutokurejeshewa deni langu. Kwa hiyo tayari sisi tumeshafanya kazi ya kumsaidia National Housing kumgundua yule mteja tabia yake huko. Kwa hiyo inakuwa ni rahisi kwa National Housing kutumia Creditinfo kama njia ya kumsaidia yeye katika ukusanyaji wa deni lake.
Hebu utufafanulie zaidi hapo, kwa sababu lengo shirika liweze kukusanya hizo bilioni 23 ambazo sasa zinazidi kupungua kutoka kwa wapangaji wake. Kwa hiyo si kwamba mtazamaji apate kulielewa hili, si kwamba ninyi ndio ambao mnazikusanya zile pesa, la hasha, si ndivyo?
Hapana, bali tunachokifanya tunaisaidia taasisi kumpa taarifa za wale watu ili waweze kujua taarifa yake yule mtu ikoje, na baada ya hapo waweze kujua jinsi gani watatumia njia zipi ambazo sisi tumewapa za kuweza kukusanya lile deni. Njia ya kwanza, tutawasaidia National Housing kuhakikisha kwamba taarifa walizo nazo za wakopaji waliopo National Housing Database tunazituma kwenye database kubwa hii iliyoko kwenye kanzu data iliyoko BOT, ambayo itaenda kuungana na taarifa nyingine za mabenki, microfinance, SACCOS, leasing company, ambapo mteja yule yule aliyoko National Housing atakapoenda kwenye hizi taasisi za kibenki kule huwa wanafanya credit check, wanamcheki, na watakapomcheki na kuona kwamba tayari ni mdeni sugu kwa upande wa National Housing, tayari anazuiwa kutokupata huduma kule na kutakiwa na ile benki husika au taasisi husika inayotaka kumhudumia yule mteja arudi akalipe kwanza National Housing. Baada ya kulipa ndo aweze kupata huduma nyingine. Kwa maana hiyo ni kwamba mteja huyu hata kaa apate huduma sehemu nyingine yoyote ya taasisi za kifedha ambazo zimeshajiunga kwenye mfumo huu wa Creditinfo mpaka atakapokuwa amerejesha deni lake analodaiwa na National Housing au taasisi nyingine, ndipo aweze kupata huduma hiyo kwenye sehemu nyingine ya kifedha.
Lakini katika hili, hebu mwambie mtazamaji wetu ambaye anatuangalia hivi sasa, uzoefu wenu umeweza kufanikiwa kwa kiasi gani katika taasisi ambazo mmeweza kuzisaidia, kama ambavyo sasa Mnakuja kudili na Shirika la Nyumba la Taifa pasipo kuzitaja hata hizo taasisi.
Asante sana mtangazaji. Kwa kiasi kikubwa sana wateja wengi tunapenda tuwaase na tuwaambie kabisa, Credit Info imefanikiwa kwa kiasi kikubwa sana kuwasaidia hata taasisi nyingi za kifedha na taasisi nyingi ambazo ni sizo za kifedha, taasisi binafsi kama ilivyo ni TCC, tuna AMREF, tuna EFTA. Hizo ni taasisi ambazo sio za kifedha lakini zinatoa huduma mbalimbali. Leasing house kama vile ni First Housing, wale pia wanapata huduma zetu kwa ajili ya kuweza kuhakikisha kwamba wanafuatilia taarifa zaidi za hawa watoto kwa ajili ya kuweza kujua je, wanafaa kukopesheka au hawafai kukopesheka. Sasa kwa jinsi tulivyofanya, tumefanikiwa kwa kiasi kikubwa sana, kwa sababu moja ya kitu ambacho kinachotuletea faida ni wale watu wanaporudi kwenda kulipa kwa wale watu ambao wanawadai, hasa kuja kuomba kufutwa kwenye hizo taasisi ambazo walishaenda kuomba, kitu ambacho hatuwezi tukawaambia kwamba tunaweza tukawafuta, ni mpaka ile taasisi husika iende ikamfute kutokana na ile tabia ambayo yeye ameiacha kule kwenye ile taasisi husika. Kwa mantiki hiyo, tumesaidia taasisi nyingi kurudi tena kwa ajili ya kuwaona wale wateja wao na kuweza kuwasupport kwenye kuhakikisha kwamba wanakusanya yale madeni yao. Baada ya kukusanya, wanawarudisha tena wale wateja katika hali ambayo ni status yao nzuri ya aidha ya kukopesheka. Kwa wale wasiorudi kwenye kurudisha yale madeni, basi wengi wamebaki katika hali ambayo ya kutokukopesheka na mpaka sasa hivi wanahangaika sana. Tungewaasa tu hawa watazamaji kwamba waende wakarudishe, kwa sababu usiporudisha deni lako, kinachotokea ni kwamba wewe utaingizwa kwenye mfumo wa taarifa za watu ambao ni wakopaji sugu. Watakapokuwa wamekuingiza kwenye ile kanzidata ya wakopaji sugu, ile kanzidata haitakutoa kule mpaka itimie miaka 6 bila kutoka katika ule mfumo ambayo utaonekana haukopesheki katika sehemu nyingine yoyote. Kwa hiyo ni kuasi, nenda kalipe deni lako, na ukilipa deni lako ongea na taasisi husika, kama ni NHC au ni taasisi nyingine ya kifedha, basi waambie kwamba wewe uko tayari kutokuingizwa kwenye kanzidata ya watu ambao wasiokopesheka. Kwa hiyo utakuwa umejiondoa kwenye adha ya kukaa kwenye database hiyo na kukosa huduma nyingine yoyote kwenye financial institution yoyote, na hata wewe kuharibu ile hadhi yako ya kupata huduma yoyote ya kifedha Tanzania. Kwa hiyo ningekuasa, nenda haraka karibu.
Ndivyo anavyohitimisha Emmanuel Mate kwa upande wake, lakini hayuko peke yake, yuko pamoja na ndugu Romwadi Rigongo kutoka Credit Info ambao tumewaalika basi kuzungumza nasi hapa katika kipindi chetu cha Maisha ni Nyumba, ili kwa pamoja kuangazia namna gani ambavyo wale wadaiwa sugu wa Shirika la Nyumba la Taifa sasa wanakwenda kukutana na kadhia ambayo shirika halikupenda wakutane nayo, lakini wewe umelisababishia shirika likuletee kadhia hiyo. Rigongo, hebu tueleze sasa, tayari nyinyi mmekwisha anza mchakato huu?
Sisi shirika tumeshaanza nalo na tunalisaidia katika namna mbili. Kwanza, namna ya kwanza ni kwenye kabla hawajakutana na wale wateja wao au kufanya nao biashara, huwa wanawasaidia kwa tunawapa system ambayo inawasaidia kuangalia wale wafanya biashara wanavyoperform sehemu nyingine, kwamba kama mtu amekopeshwa taasisi A au amechukua ana mkopo labda sehemu fulani, then itaweza kumuonyesha kwamba performance yake ikoje. Kwa NHC labda naye atakapodecide kwamba kuona mimi huyu mtu naweza nikaendelea naye au la. Lakini njia ya pili kwenye kuwasaidia kukusanya madeni sasa au kwa support kwenye kukusanya madeni, tunahakikisha wale wateja wao wazuri pamoja na wabaya, wale wanaolipa vizuri basi wataweza kutumwa kwenye taarifa zetu au kwenye system zetu, ambapo wataweza kuonekana taasisi za kifedha, lakini na mtu yoyote au taasisi yoyote itatumia system zetu. Pia kwa wale wabaya wataweza kuonekana na zile taasisi ambazo wanataka kufanya nao biashara, aidha kwa kukopa mikopo au kwa kupitia upangishaji kama ilivyo kwa NHC. Basi kabla hawajakopeshwa Wale wa taasisi huwa zina utaratibu wa kuingia kwenye hii system zetu, na anapoingia kwenye hii system akamkuta sio mlipaji mzuri, basi zile taasisi huwa mara nyingi zina option mbili. Mara nyingi ni either watagoma kuendelea naye kumpa service anayohitaji, au wengine basi pati kama ni mikopo, ni wanaweza wakasema pati ya mkopo itumike katika kulipa madeni ya sehemu nyingine. Kwa hiyo mwisho wa siku ni kujengea ile tunaita credit worthiness ya mtu. Kwa hiyo yule mwenye negative status hataweza kukopesheka au hataweza kusaidiwa pale anapohitaji huduma on credit, lakini kwa yule ambaye mwenye positive status ataweza kusaidikika kirahisi zaidi katika taasisi hasa za
Na tangu mmeingia makubaliano na NHC mpaka sasa, katika 100% mmeweza ninyi Credit Info kuzifikia asilimia ngapi ili shirika basi liweze kufanikiwa katika lile lengo lililowapa ninyi la kuweza kupata fedha ambayo iko nje kwa wapangaji wake wale tunaowaita wadaiwa sugu?
Sana swali zuri. Kwa sisi upande wetu kama nilivyosema, kazi yetu kubwa ni kuwasaidia wenyewe wakatuma taarifa zile za wakopaji, na kwa experience yetu tuliyoiona pia kwenye taasisi zingine, wale wateja huwa wana mtindo wa kwenda kutafuta service sehemu nyingine. Inaweza kuwa service either ya mkopo au kukopa kitu chochote on credit. Sasa anapoenda kuomba ile service au hata mikopo ya simu, tunaona wengine wanakopa mikopo kama ya Songesha. Kwa hiyo anapoenda kukopa, basi zile taasisi huwa zina utaratibu wa kufanya cheki. Wanapofanya cheki, mara nyingi watawataarifu wateja, tunashindwa labda kuendelea na wewe kwa sababu unaonekana labda National Housing walikupangisha, lakini haulipi zile kodi zinazotakikana. Kwa hiyo itampelekea mhusika assume unaenda kukopa, mteja anaenda kukopa labda benki, anakopa mkopo wa milioni 20, lakini anakuta labda National Housing wanamdai labda milioni 1. Sasa benki inapomnyima ule mkopo wa milioni 20, utakuta mara nyingi mteja atasema okay, kinachonizuia ni hii milioni 1 ya NHC ambayo sijailipa, kwa nini nisiende kuilipa ili nikaendelea na benki ambayo inanipa milioni 20? Au taasisi zingine za kifedha zinachokifanya ni kuwajulisha kwamba tunaona una mikopo, lakini sasa sisi hii mikopo au madeni unadaiwa, unaona, ili tuweze kuendelea na wewe, basi tutahitaji kile kiasi cha mkopo unachokikopa kiende kulipa madeni ya zile taasisi zingine. Kwa hiyo unakuta inawasaidia zile taasisi kwenye kukusanya madeni. Kwa hiyo tunachokiamini kwamba hata kwa National Housing hatuko nao muda mrefu sana, tumeanza nao, lakini kadiri muda unavyoenda wale watu tunaamini kuwa wanaenda kuchukua service za mikopo au zinazotolewa ni credit maeneo mbalimbali, na watakutana na hivyo vizingiti. Wanapokutana na hivyo vizingiti, basi wengi tunaamini kutokana pia na experience ya sehemu zingine au wateja wengine ambao tumepata feedback zao, inaonyesha kwamba wengi hurudi na wanarudi pia. Mwingine anaweza asirudi kwa kulipa, lakini akaja akaweka plan ya ulipaji. Kwa hiyo hata wateja ambao hawalipi na NHC kwa sasa ni vizuri wakafika NHC wakaweka plan ya ulipaji kwamba mimi bwana, kweli nilikuwa ni mdaiwa wenu, na labda kama alivyosema bwana Levenyiko kwamba labda ameondoka kwenye nyumba tayari na NHC na bado wanamdai, lakini kwa wale ambao wako tayari ndani, anaweza akaomba kwamba mimi bwana, kwa sasa hivi labda vipato vyangu haviko vizuri, kwa hiyo ninachoomba ni kuweza kuwekea plani mpya ya ulipaji wa kile kiasi ambacho nadaiwa. Kwa hiyo mara nyingi taasisi huwa zinawasikiliza wateja anapokuja na changamoto za kifedha, anapokuwa na changamoto za mapato yake.
Mapato.
Kwa hiyo wanawasaidia katika kuweka plani B tunasema ya ulipaji wao, na ambayo hiyo itamtoa kwenye data zetu kuonyesha kwamba anapoweka plani, basi taarifa ya plani yake ndio itakayokuja kwenye database yetu. Kwa hiyo itaonekana kama alikuwa halipi mwanzo, watatuma taarifa zingine. Sasa hizi bwana, tumekubaliana makubaliano mapya ambayo atakuwa anatulipa kwa mtindo huu. Ikija kwetu itaonekana ule ulipaji unaanza.
Asante sana Romwadi Rigongo. Lakini kabla hatujafika tamati ya kipindi chetu, hebu tumsikilize Levenyiko Mbilinyi Ana wito gani kwa wadaiwa sugu wa Shirika la Nyumba la Taifa ambao sasa wamelilazimu shirika liweze kuwatumia Credit Info ili kuweza kupata fedha wanazodai?
Nitoe wito, ofisi zetu za mikoa ziko wazi, waende wakachukue control number walipe hayo madeni, na hata wale wenye makampuni Credit Info itaenda mpaka kwa madirectors ambao wanasimamia hizo kampuni. Kwa hiyo hawatabaki salama. Tunashauri makampuni yaende yakalipe hizo kodi ambazo wanadaiwa na wamekwepa.
Kwa hiyo Mbilinyi, hadi taasisi za serikali ambazo zilipanga katika majengo ya Shirika la Nyumba la Taifa lakini waliondoka wakawa na madeni na wao wanahusika.
Taasisi za serikali zina namna yake ambayo tumeweza kufuatilia. Tayari tumeshaonana, tumeshafanya kikao na AG kuhusiana na madeni yao na taasisi nyingi zimeshaanza.
Mtazamaji, dawa ya deni ni kulipa deni. Kwa nini ifikie hatua wewe uliyewahi kuwa mpangaji wa Shirika la Nyumba la Taifa katika majengo yake ukaacha deni ufikishwe kwa Credit Info? Hili si lengo zuri kwako wewe kupelekwa huko, na si kusudio la Shirika la Nyumba la Taifa. Shirika la Nyumba la Taifa linatamani linapokupangisha wewe, basi utimize wajibu wako kadri mkataba unavyotaka. Basi lipa kodi yako kwa wakati ili kuepuka usumbufu. Namshukuru Romward Rigongo, pia namshukuru Emmanuel Mateo, bila kumsahau ndugu yetu Levinyiko Mbilinyi ambaye yeye ni meneja wa ukusanyaji madeni chechefu kutoka Shirika la Nyumba la Taifa. Romward na Emmanuel wao ni kutoka kampuni ya Credit Info. Na kutoka Maisha ni Nyumba, kipindi kinachoandaliwa na shirika lako pendwa la nyumba hapa nchini. Mimi ni Domina Rwemanyila, kwa niaba ya timu yote tuliohusika kuandaa kipindi hiki, tunakushukuru wewe mtazamaji kwa kuwa pamoja nasi. Tukutane juma lijalo.
Yetu ni bora, kwa makazi bora, kwa makazi bora.